Mambo shemeji. Salama jamani, humu ndani pazuri jamani, ndugu yako ana hela. Kwani amekwambia hapa ni kwake? Ndiyo, kaniambia hapa ni kwake. Kaniambia jisikie nipo nyumbani, kasema wewe ni binamu yake na unakaribia kurudi kijijini. Kwa hiyo nijisikie kabisa nisiwe na wasiwasi. Leo ndio itajulikana kati ya mimi na yeye nani anakaribia kwenda kijijini. Na wewe kakuokota wapi? Kuniokota? Kuniokota kivipi? Si kwa mikono. Kwani watu waga wanaokotwaje huko? Jibu ni moja tu uliloulizwa. Kakuokota wapi? Mkakokotana kuja kwenye nyumba mliosaidia kuweka msingi, mkaezeka na kitanda mkanunua. We unajua mimi ni nani? Mimi hao mengine yote hayanihusu. Mimi nipo kwenye biashara. Kwa hiyo hayo hapo ni ya kwenu. Mimi kazi yangu nimpe penzi, anipe hela niondoke. Yaani kumbe unauza utupu wako na analeta malaya nyumbani kwangu, anamwambia jisikie nyumbani. Nyumbani which? Nyie waga mna nyumba, si popote kambi. Dada, naomba utoke nje kabla sijakupigia kelele za mwizi. Mimi ndio mwenye nyumba. Kwani we mkaka vipi? Mbona kama una akili timamu? Yaani niondoke, niache kabisa hela yangu na udije nilipotoka. Kawaida ya makahaba tuliyokubuhu, tukishatoka waliotutoa mpaka tutoe penzi ndo tuondoke. Alafu naona kama wivu na kusumbua na muda wote wawili, kaa vipi tupige tatu moja. Aliyekwambia nina hela ya kujihudumia midozi ya ukimwi ni nani? UTI imekujaa mpaka kwenye kisogo, ushajifia, ushaoza mpaka wadudu wamekaa kwenye kizazi, wasubiri tu ufe roho. Minyoo ya kizalamu wewe, tena ukome kama ulivyokoma kunyonya matindinya ya mama yako. Tena toka nje, kasubiri msukule mwenzako, nije ninunue utupu. Utupu wichi, utupu wa ghafla ghafla. Kwa hiyo kuweza hisia ziniponze, naomba nenda nje, nisubiri, msubiri kaba mwenzio huko. Kiuno chenyewe kimekaa kushoto kama ushapata ajali, kumbe ngono tu.
Binamu, mgeni umwacha peke yake.
Nimeshamtimua, yuko nje huko akusubiri mkashindwane kwenye majumba mabovu.
Ila binamu, mimi nimekuomba binamu, nimekuomba. Ungejua kijijini kuona utupu wa mtu ilivyokuwa kazi mpaka umuoe, nitaoa lini mie binamu?
Na niulize utaoa lini? Mimi ni mshenga. Nishamshengesha nani, shetani au Firauni? Unajua Kinzole, umekuja leo tu. Umeenda kununua na mwanamke kuendekeza uzinzi, unaanza tu kudandiana kama nyani poli. We ni ngedele. Tuambiane ukweli. Sije ukuta mimi najua nina ndugu binadamu, kumbe nina ndugu ngedele. Ehe, baba ukaenda ukamwambia na hapa ni kwako. Ulishika hata nyundo kugongelea msumari kwenye mlango. Siku na hamia hapa au kiwanja utafuta wewe. Wewe ndo dali Kinzole. Hivi ni mtu mzima gani kwani? Kisheti au sambusa? Una tofauti gani na fuko la matapishi? Uzee ushakupa mimba, badala utulie unahangaika na dunia. Dunia ikisimama ukashuka, utaenda kumwambia nini Mungu wako? Hata shamba la mchicha huna, na wazazi wamekuachia maeneo makubwa. Si una kiwanja kikubwa tu wewe. Unafugia ndege? Kazi tu kudaradanda kwa ndugu na ukome kufanya nyumba yangu dangulo. Leo nimekupa onyo, siku nyingine na kufyeka fyeka na kufyonza makamasi na uloto wote, upwilu utaenda kutolea mochwari.
Binamu angejua mimi kile kiwanja nishauza. Hapa tu nitoke nje nikamwangalie uko wapi. Yaani leo afe kipa afe beki, nitafanyia mapenzi hata baharini. Kikao kimeendaje?
Kikao kimeenda vizuri sana. Sema umechelewa, hauwezi ukaamini tumekuchagua mwenyekiti. Yaani kwa uchaguzi ujao lazima mwenyekiti. Yaani umetokea mzozo mkubwa. Watu wote tunamtaka sasa, tunamtaka sasa, tunamtaka sasa, tunamtaka sasa, mpaka kaanza kurusha mawe.
Kikao kimeendaje?
Kimeenda safi tu.
Mlinitaja?
Ila kwa mbali, ila kwa mazuri.
Mlinitaja?
Sele, utasogeza meno chumbani sebleni. Kiukweli tulikusema vibaya, nisikufiche. Hata mwenyekiti hatukumpa nafasi Sele.
Unanitajataja mimi mwanao?
Hapa. Yaani hapa nikiongeza mawili nimeumaliza mwendo.
Haya, nisikilize. Chojoa kila kitu, sitaki ujisachi. Vua nguo na vitu vyake vilivyomo ndani. Naanza na wewe alafu nafuata kwa wenzako mmoja baada ya mwingine.
Jamani Sele, Sele, jamani Sele, usinitie aibu babangu, Sele usinitie aibu. Kumbuka mimi hata mtoto sina. Nitembee na michupi mtaani tena boxer mwenyewe wa kulisi. Ulikuwa blue mpaka sasa hivi umekuwa njano. Sele chukua tu. Yaani chukua tu vitu vya mfukoni.
Basi baba, basi navua, navua, navua kabisa, navua. Sasa funguo za geto zipo humu, nitaelekea wapi mimi jamani Komba?
Vua hapo. Mwanaume unakuwa mbea mbea.
Yamenikuta mie Komba.
Mwanaume unakuwa mbea mbea, unakuwaje mbea mbea mwanaume? Utaliwa. Utaliwa kiboga, shauri yako. Si wanaume tufagilie hayo. Au ni kuonje?
Hamna sele, mimi navua sele. Navua. Hii hapo mkanda. Pensi hii hapo. Nguo ndani nabaki nayo. Vyote hivi hapo chini, nguo, shati, nimemaliza.
Ehe, sasa hapo mwake. Yaani hapo umependeza. Basi mimi najikataa. Kwani nimeukela?
Hapana baba, na enjoy kwa kweli, na enjoy.
Haya basi baridi, basi mimi niko naondoka. Cheka nione kama kweli umefurahi. Na kimya kimya kama kafashoga.
Ayo, Sele, wewe ni mtu mwema sana. Ile naugulia ndani. Huku nacheka usoni. Fungu ya geto ile, suruali yangu ile. Kafika mbali. Tabasamu limekata. Sasa naanzia wapi jamani? Pande zote hazina hata uchochoro. Nikipita kulia soko, kushoto wavuta bangi, mbele uwanja wa mpira, nyuma kituo cha polisi, juu mbinguni, nichimbe chini, nitajitosa minji ya sokoni.
Karibu we nani?
Na shida na Tifa.
Tifa gani? Tiffah Dangote, Tifa Mapilipili anauza viazi vya ukanga shule ya msingi Mwinuko.
Na shida na Tifa humu humu ndani.
We hapo namuulizia kama nani?
Mpenzi wake mimi.
Ama kweli Mungu amtupi mja wake. Haya, karibu ndani.
Alafu ujue eneo mwenyekiti jao kweli rafiki yangu. Yaani unajua kabisa Sele yupo, alafu usemi. Hoza mimi mtu mzima nimeaibika. Mimi ni kutembea na kiboksa kweli. Kutembea sokoni kama lipaka liloiba samaki.
Asa hapo nao unamlaumu nani? Umeataka mwenyewe. Kiufupi leo umeatimba. Nilikuwa nakwambia Komba, nyamaza, utanishukuru baadaye. Waendelea tu kuongea. Haya, yako wapi? Hebu twende bwana. Ingia ndani humu. Nikupe nguo afu utajua mwenyewe kipi cha kufanya. Wala ushaibishwa tayari.
Nikitoka hapa naenda kwao.
Sikushauri kabisa.
Naenda, nasemaje naenda? Najifanya kama mtakayombo, namvuta pembeni babake. Yaani kiukweli Yombo anakana jini. Yule sasa ni jini, lile ni jini.
Huyu hapo Sele.
Yuko wapi?
Kumbe unaogopa.
Yaani mwenyekiti haukuwepo, alikuwa malaika wako. Kanipiga makofi kama alikuwa na uambu. Mwenyekiti, ni si ndugu yangu, kwanza mimi niondoke.
Aya baba, karibu. Ehe, umesema we ni mpenzi wa huyu binti wa humu ndani?
Ndio, na nanijua vizuri sana.
Haya, nitamuita, usiwe na wasiwasi, nitamuita. Yaani nataka nichukue kwanza details zako ili niziweke kwenye screen saver ya ubongo wangu, alafu ndo nijue na mfundaje mwali wangu. Ehe, hamna mtoto?
Hapana, mtoto hatuna. Ila huyu mwanamke ni nyoka. Nimeenda mpaka kwao, nikamtambulisha kwetu, kajitambulisha kwao, nikapeleka mpaka mahali, sasa hivi kanigeuka amenikimbia.
Yaani mpaka hapo yanatosha. Ngoja nimtoe nyoka wako pangoni. We mkwe, mama yangu, njoo tuongee jambo.
Huyu mzee vipi? Mwaita vizuri.
Baba usijali, subia nakuja. Utaondoka naye leo, maana kaja asubuhi ghafla kama baridi la alfajiri. Anasema anataka kuolewa na mwanangu.
Deo, unafanya nini hapa?
Kumbe unamjua. Ngoja nisimame. Ehe mama, unamjua vizuri?
Ndiyo.
Ni nani yako?
Alikuwa mpenzi wangu.
Haya, ingia ndani, chukua begi lako, ondoka naye. Kakufuata, tusiongeleshane sana, hii ni jioni, giza likiingia liukute kwako.
Yaani mimi niondoke na Deo over my dead body? Siwezi kwa kweli, kwa hilo siwezi. Unajua kanifanya nini mimi mpaka rudi kwake?
Kakufanyia nini? Uongo wako kila kitu nishaambiwa, we ni jambazi, mahali mkaa na wazazi wenu. Haya, ondoka na mumeo.
Nimeshasema siondoke, afu mko usinitibue.
Yaani mzee huyu mwanamke nyoka sana, nitakuja kuniambia huko baadaye. Nakwambia ukweli, hamtakuja kuamini. Mimi naondoka, ila naomba niongee naye kidogo tu, hata kama hanitaki. Naomba niongee naye kidogo mzee.
Haya, nendeni nje, tokeni huko. Na ukamshawishi mpaka uondoke naye. Wewe mwanaume gani umelegea kama ulotwa kwenye magoti?
Hicho ambacho nimeukabidhi ni kifaa ambacho kinatakiwa umwekee kwenye nguo yake yoyote. Tutakuwa tunamsikia kila anachokizungumza.
Sawa. Na je, kama ikiingiliwa na maji kitafanya kazi?
Ndiyo, itafanya kazi.
Ya. Nini huko? We kitufe umeangusha nini?
Nimelipua nyumba.